Kuna msemo unasema kwamba mtaka mawili basi moja litamponyoka, ila hii imekuwa ni tofauti kwa Dulla Makabila ambaye yeye yote yamemponyoka. Unafahamu wiki hii Simba baada ya kumtangaza kwamba angekuwepo kwenye listi ya wasanii ambao watatumbuiza pale Taifa kwenye Simba Day, tayari mashabiki wakaja wakalalamika kwamba huyu jamaa amekuwa akitushambulia, akitutukana, hatumtaki, tutampiga mawe hiyo siku. Simba wakamuondoa kwenye orodha ya wasanii ambao watatumbuiza na kumwacha Alikiba, Joh Makini pamoja na Chino Wanaman. So Dulla Makabila yeye ni shabiki wa Yanga. Watu wengine wakafikiri kwamba kwa sababu Simba amemwacha basi Yanga watambeba, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans, kupitia peji yake ya Instagram ameposti ile klipu ambayo inamuonyesha Dulla Makabila akiwa anasema kwamba Simba hata acheze na wagonjwa basi yeye atashabikia wagonjwa, haipendi Simba.
Simba siipendi kabisa, yani kutoka moyoni. Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Siwezi, mimi sipendi Simba. Actually mimi Simba siipendi kabisa, yani kutoka moyoni.
So Ali Kamwe baada ya kuposti video hii ameandika kwenye Instagram yake kwamba leo Mbagala Zakhem tutamtambulisha msanii bora wa muda wote wa Singeli atakayewapa raha wananchi Agosti 4 pale kwa Mkapa. Huyu mtu wenu asiyekuwa na kabila mwambieni apunguze kunipigia simu, sisi hatumtaki tena. So hapa Ali Kamwe anamkataa Dulla Makabila, anasema huyu jamaa ambaye hana kabila hatumtaki tena na apunguze kunipigia simu. Maybe inaonekana kwamba baada ya Simba kumkata Dulla Makabila, Dulla alikuwa akimpigia Ali Kamwe aone namna ya kufanya walau wampe nafasi kwenye siku ya wananchi na yeye basi atambe, kwa sababu Yanga ndo timu yake. Kwa sababu huku amekataliwa Simba, basi aende Yanga akakiwasha pale na kuwakebei pengine Simba vizuri. Lakini Ali Kamwe hapa anasema kwamba hatumtaki, akae huko huko. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get